Ambazo pengine hauzifahamu lakini leo utazijua. Hasa kubwa zaidi ni attacking midfielder kutoka Ivory Coast katika klabu ya Abidjan, Stade Abidjan, Jean Charles Ahoua Bioni katika uzi mwekundu na mweupe. Mchungaji, naona leo tabasamu linaonekana ndugu yangu.
Kuna mambo mapya yamekuja matamu mno. Vyuma vinazidi kushuka. Kwanza tumeanza na Mkwala ambaye ni anacheza national team ya Uganda kutoka Sante Kotoko. Watu watateseka sana. Namba 9 ile na ile namba 9 nzuri sana. Kwa hiyo yuko vizuri na itaisaidia Simba sana. Alafu tuna mtu mwingine anaitwa Charles Ahoua ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Chama. Huyo bwana watu watashikana mashati hapo. Kwanza mwepesi, alafu kijana mdogo. Kumbuka watu wote ni miaka 24, 23, 24, 23. Hatuna wazee ndani ya Simba sasa hivi. Sasa hivi ni vijana. Ahoua huyu Charles anakuja kuchukua namba ya Chama. Hapa juu tutakuwa na mtu anaitwa Kwala. Mpanzu atakuwa winga ya kushoto. Winga ya kulia ataenda mtu anaitwa Joshua Mutale. Hapo nimekuelezea tu jua. Kwa hiyo ndio ujua hawa watateseka mwaka huu. Tarehe tunakutana na Yanga. Na hisi kwenye ngao ya jamii. Ngoma hii itakuwa imeshaenea, ishatoka season imerudi. Tukichanganya na kina Kagoma, wakina Kibu Dennis, ukimchanganya na kina hii Simba mwaka huu bwana, mimi mpaka na nani. Mo bwana akishaamua la kwake, kabisa. Mo mimi namuelewa sana. Kwa usajili huu uliofanyika mpaka sasa hivi. Tena kuna za ndani zingine nazisikia ambazo sitaki kuzisema sana, lakini zinaonyesha kwamba iko njiani.
Zipo. Bwana, tuje hapo kwa Charles Ahoua ambaye anatajwa sana sasa hivi.
Yeah.
Unadhani ya kwamba ukiangalia historia yake huko ambako alikuwepo, nadhani ataweza kufiti katika nafasi ya mwamba wa Lusaka kama mbadala wa mwamba wa Lusaka?
Wachezaji wa Cote d'Ivoire hasa wanatoka Stella Abidjan wanakuwa na ubora wengi na wanaendaga Ulaya. Wengi sana wanaendaga Ulaya. Sasa kumbuka huyu mwamba kama itatokea na inahisi inatokea muda si mrefu. Akija kucheza na Feitoto namba 10. Huyu tukampeleka 8, Feitoto tukampeleka namba 10. 9 akaenda Mkwala. Winga ya huko akacheza Joshua Mutale, winga ya huko akaenda huyu Mkongo Mpafu. Mimi nakwambia watasumbuka sana. Mimi kuna vitu naviona ndani ya Simba. Simba wameenda kupoint vijana wadogo. Achana nao wazee ambao kwa upande wa pili. Vijana wadogo ambao wana spidi. Hawa wana spidi, wana kila kitu. Kumbuka vijana hawa walikuwepo zamani, hiyo miaka 4 iliyopita. Vijana hawa walikuwa ndio kina Boko. Vijana hawa ndio walikuwa kina Mkude. Vijana hawa walikuwa na kina Shabalala. Vijana hawa ndio walikuwa kina Aishi Manula pamoja kina Kapombe. Mzee kipindi kile alikuwa anaonekana kama mzee ana miaka 20 na ngapi imeenda sana, alikuwa ni Nyoni. Kwa hiyo hawa ni Simba ile ya miaka 4 inarudi kwa mara nyingine, ambayo Mo kaamua yeye kama yeye. Kumbuka sasa hivi wachezaji wote wanasajiliwa na Mo. Kama unavyoona Yanga, wachezaji wote wanasajiliwa na engineer. Na Mo sasa hivi wote wanasajiliwa na Mo. Kwa hiyo sasa hivi tunapata timu yenye umoja, ambayo timu ilikuwa tunaitafuta siku nyingi. Timu ambayo akizungumza Mo kamaliza. Zamani ilikuwa kwamba akizungumza Mo kuna mwingine naye anaibuka anasema. Haya akitokea huyu anaibuka naye anasema. Sasa hivi timu ni ya mtu mmoja. Sasa turudi kwa hiyo kiungo, wasifu wake.
Charles.
Bwana huyu bwana ana speed. Pili huyu bwana anachenga. Tatu huyu bwana naye anapiga. Huyu kuna faida moja tofauti na Chama. Huyu kupiga anapiga. Huyu Charles huyu anapiga. Tofauti na Chama yeye labda zile za kuminya kuingia kwenye box kufanya. Huyu vyote anafanya, kupiga anapiga, chenga anazo na speed anayo. Bado kijana. Kwa hiyo tuna faida hizi tatu ambazo tunapata kwa kijana. Pili, Joshua kama unavyojua. Joshua ni mtu winga ambaye anakimbiza, alafu ni winga ambaye anaingia ndani anafunga. Mtavu huyu kutoka Kongo. Hii nayo ni winga ambayo inakimbiza nayo inafanyaje? Inaingia ndani. Huyu jamaa kutoka Uganda, huyu jamaa kazi yake ni kufunga. Yaani huyu jamaa tunamuita sniper.
Na ndio Mkwale au Mkwala.
Yeah. Huyu Mkwale, huyu Mkwala. Huyu anajua kufunga. Kwa hiyo tukipata aina hizi winga, tukimpata na huyu bwana, Simba ya zamani irudi nyuma. Mimi wazee walioko upande wa pili mimi naona huruma.
Mchungaji, lakini wanakuambia kwamba kinapofikia kipindi cha usajili kama hivi ndio kipindi ambacho mashabiki wa Simba mnakuwa na furaha kweli kweli, lakini ligi inapoanza mambo yanakuja kuwa magumu, yanabadilika. Hata msimu mwaka jana ulikuwa hivi hivi.
Nasema hivi kwa safari hii Mungu atakuja kuniambia rafiki yangu. Alafu tumemwacha sasa hivi nani aondoke? Fred yuko. Kwa winga hizi Fred atafunga sana, Mkwala atafunga sana.
Kwa Jobe anaondoka.
Jobe tutakuwa naye. Fred bado yupo.
Yaani Fred atafunga mpaka aseme basi. Na hii Simba kesho ndo atakuwa ndio mfungaji bora. Mimi na wasiwasi Fred na huyu Mukwala watakuwa wanachuana wenyewe kwa wao wawili. Upande wa pili kuna watu majeruhi ya muda mrefu. Siku Pacome akiguswa mguu ni miezi 6. Siku hao wana kazi wale bwana, mimi naona huruma kweli kweli. Acha huyo Pacome, Dube siku akivunjwa mguu, kwa sababu wanasema kumtorosha. Ukimtorosha tu mguu naye ni miezi 6. Kwa hiyo wale ni wachezaji, kumbuka mwaka jana mpaka robo finali inaisha Pacome hakucheza. Na yao wale ni majeruhi wa muda mrefu. Sisi tunaleta vifaa ambavyo ni vipya, umri mdogo, vijana wenye kasi kwa ajili ya kuitumikia Simba kwa muda mrefu. Kwa hiyo sisi tuna faida ya vitu viwili, vijana. Falsafa ya vijana ndio ilikuwa ya Simba toka zamani. Na mafanikio mengi sana ambayo Simba aliyapata ni wachezaji waliokuwa vijana, sio hawa wazee waliokuwa sasa hivi. Ni kwamba hao wamefikia hatua ya kuretire. Kwa hiyo wakienda upande wa pili sasa tuna shida sana. Lingine ambalo la muhimu sana ambao washabiki wa Simba mimi waende nalo, siku ya Simba Day, na Yesu watapata furaha ambayo siku nyingi sana hawajaipata. Kwanza aina ya wachezaji watakaotambulishwa na uwezo watakaoonyesha ndani ya pitch, kutokana na historia ya wachezaji jinsi tunavyowafuatilia, watu watapata raha sana. Feitoto ni mgeni kwenu? Feitoto sio mgeni. Sasa mimi narudia tena sababu ngoja kuonyesha pale mbele itakapokuwa.
Kwani mchungaji, unapozungumzia Feitoto, kwani hizi taarifa za Feitoto mchungaji
Biashara ishaisha. Umesikiza biashara, mimi nikwambia kitu nisikilize tu. Hii ya juzi hii waliosema eti oh, mchungaji kasema nani kasaini huyu Chama Moka msainisha, alafu tunamuona Yanga. Kuna figisu ilifanyika usiku ule. Nitakuja kuelezea. Sasa kuna utatu wa pale Simba sasa hivi, utatu. Utatu wa pale. Narudia tena. Huku Joshua ana speed. Umbana anakutana na wazee, tuseme kama anakutana na hiyo timu ya wazee sasa.
wazee wakina nani hao?
Hii inajulikana upande wa pili. Tokea siku hiyo tunakutana na wazee, Joshua yule miaka 24. Alafu Mtavu naye kijana 24 23 24 23. Mukwala na miaka 24. Sio mpaka hapo. Hapa chini unakutana na kiungo kutoka Ivory Coast, Charles Ahoua. Sasa uniambie kwa beki unavyoona ile mfano kama ya wenzetu ile. Kwa speed yao watu na mbwembwe hizo nazo wale. Wanaweza wakakaa dakika 10 bila goli. Goli litakuwepo tu, Mukwala lazima atafunga au Fred atafunga. Ni Simba anakutengenezea utatu wa hiyo Simba. Ni Simba ambayo itakuja kutisha watu hata amini macho yao. Sasa hivi watu wameikaririsha tu Yanga. Kuna kitu kinatengenezwa ndani ya Simba ambacho kitasababisha kila mtu atashangaa. Kwa hiyo mimi Mo kwanza nampongeza kwa kazi kubwa ambayo anaifanya kwa kupitia wale watu ambao anaenda kuwasajili wachezaji. Christian Magori nampa eko zake kwa kazi kubwa anaenda kuifanya ndani ya Simba. Hii ndio Simba tulikuwa tunaitaka sisi, sio ile ya kipindi kile. Tunaletewa vijana wadogo wenye speed, wenye nguvu. Wakikutana na haki na Chasambi, Simba itanoga wewe, acha tu, acha.
Okay, ukipita katika Instagram ya Clatous Chota Chama ambaye ndio alikuwa mchezaji pendwa naweza kusema ndani ya Simba. Tunajua kwamba Yanga wamemtambulisha, lakini ilikuwa bado hajabadilisha bio yake katika akaunti yake ya Instagram. Lakini leo amebadilisha na kuandika ni mchezaji rasmi wa Young Africans, lakini pia akawaaga Simba, kawapa thank you Simba. Wanakuambia mara nyingi wanaona kwamba club ndio inampa thank you mchezaji, lakini safari hii tumeona Chama ndio kaipa thank you, kawa wa kwanza kuipa thank you Simba. Wengine wanakuambia kwamba hii vipi
Sisi kwanza tunachoshukuru tumepigana mpaka dakika ya mwisho. Tunataka kumbakisha. Lakini yule bwana anaonekana alishasaini siku nyingi.
Young Africans?
Yanga Afrika. Siku ya Jumatatu kilichofanyika ni ile utambulisho tu. Na sio kwamba alisaini siku ile ile. Yule alisaini kabla. Sasa mimi nashindwa kuelewa hii usajili wa safari umekuweje? Kwa nini mtu afanye mazungumzo akiwa ndani ya mkataba na asajili akiwa ndani ya mkataba? Kwa sababu hata leo tukwambia tuthibitishie. Je, Chama alisaini Jumatatu? Ni kwamba swali hilo halipo, alisaini siku nyingi. Siku ile ilikuwa ni kutambulisha tu. Sema haya mambo kwa sababu ni Simba na Yanga wanafunika, lakini kwa ni klabu nyingine wangeshikilia bango. Sema sababu hizi timu pendwa. Lakini ingekuwa ni klabu nyingine wangeshikilia bango, lakini Chama hakusaini Jumatatu. Yule alisaini akiwa ndani ya mkataba na ni kosa kisheria. Yaani TFF mbona wangejaribu kufuatilia ingekuwa ni issue kubwa. Sema kwa sababu wao ni wapendwa, hakuna mtu anayefuatilia. Ni kwamba Chama inawezekana alisaini hata miezi 6 kabla kwa picha inavyoonekana. Kwa sababu hata zile rumors za kusema yuko upande huu, anakuja upande huu, zilianza kusika ndani ya miezi 6 ya nyuma. Maana yake huyu mtu tayari kwa shasaini.
Kuna mashaka ya kwamba Chama alikuwa mwananchi kitambo akiwa anaitumikia Simba, lakini
Muda siku nyingi. Na picha inaonekana kwamba alikuwa upande wa Yanga Afrika lakini bado kaitumikia Simba. Yaani kasaini Yanga lakini alitumikia Simba. Ndio zile kelele ukaanza kusikia, oh, Sasa hivi anacheza chini ya kiwango, sio anafanya nini, kumbe ni mtu ashasaini siku nyingi. Kwa picha inavyoonekana. Hata watu kuwauliza kwamba je, Chama alisaini sijui saa 1 siku ile Jumatatu? Hapana, yule alishasaini siku nyingi. Kwa hiyo mimi nacho cha kufanya kwa mimi ni usajili ambao umegubikwa na mambo mengi sana katikati usajili wake. Ndio maana nilifika hatua nikasema Yanga hajasajili Yanga kutokana na mfumo wa usajili haukufuata taratibu. Kwa sababu kama Simba kwa wamtaki wangempa thank you siku nyingi kama wengine walivyompa thank you, lakini hawajampa thank you mpaka dakika ya mwisho. Maana yake kuna kitu wao wanakipigania humu kati ya Simba na Yanga, kaona ngoja wawai wa wamejitambulisha.
Lakini mbadala akapatikana,
Turudi bwana kwa huyu bwana Charles. Mimi nakwambia Charles.
ambaye ndio mbadala sasa wa mwamba wa Lusaka.
Mimi ndo narudi kwa huyu bwana wa Mwamba Lusaka. Huyu bwana nakwambia ana faida ya vitu hivi.
Vitatu.
Kwanza umri. Pili anajua kupiga. Tatu ni kiungo ambaye anachenga. Unajua sasa hivi unajua viungo wa sasa hivi chenga wana ni pasi. Huyu anachenga, ana pasi, anapiga, alafu ana umri mdogo.
Nadhani ya kwamba ataweza kwenda kufikia yale mafanikio ambayo Chama aliyatengeneza ndani ya Simba Sports.
Nakwambia timu hiyo unaweza kushangaa inachukua kombe la shirikisho.
Simba Sports.
Si vijana. Kwani Simba kinachotusumbua siku zote ni si vijana wanatusumbua. Ulimi huu mnakimbizwa mpaka mnasema basi. Hata siku tulivyocheza na Power Dynamos. Wewe uliona kijana huyu Mutale alikuwa anatusumbua. Kila saa huyu hapa. Kila saa huyu hapa. Kwa sababu nini? Energy ile ni ndogo. Kwa hiyo hao energy ishasogea mno. Mbona kama Chama sasa hivi? Na sasa anakimbia kwenye 38 40. Kwa hiyo akikutana na kijana kama huyu. Kwa sababu ukiangalia mfano kama Yanga Afrika waliobaki pale ni wazee.
Wao kusema
Aucho Digi. Umeona bana? Uje ukisogea mbele hapo ukikutana na huyu Pacome. Wewe Pacome unafikiri sana umri gani?
Sasa kumbe bado kijana mdogo sana, bwana mdogo.
Pacome mtu mzima bwana. Pacome. Na Pacome angekuwa kijana yule asingekuwepo hapa. Ivory Coast, Cote d'Ivoire watu wana mikataba nje vilabu vyao. Kwa umri wake yule angeuzwa Ulaya. Yule ni mzee afa na majeruhi. Sio unaelewa? Mwaka jana hata mechi za kucheza ulikuwa unahesabu nyingi sana alikuwa anakaa benchi. Pili, unamwangalia mtu kama Chama ambaye umemuongeza tena. Nani ni mtu mzima. Aucho mzee, huyu naye ni mzee. Kwa hiyo timu ya wazee sasa hivi imeenda upande wa pili. Simba wanaingiza vijana. Sasa ndio Yanga watateseka kwa hao vijana, vijana na kasi. Kijana ni kijana. Unajua kijana hata kuja kudondoka, mtu mzima akidondoka na kijana kuja kuamka, kijana anawahi. Huyu bado ana delay hata kama anafanya mazoezi kwa sababu ya umri.
Bwana mchungaji, mimi nadhani kwa mjadala wa Charles Ahoua tuufunge hapa. Mmoja kati ya mchezaji ambaye inaelezwa ya kwamba mbioni kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Nadhani tuhamie kwa Mpanzu.
Mpanzu bwana,